Wema, hongera kwanza kwa kupata ile dili.
Asante.
Tunaona ni bidhaa tofauti na zote zitatumika kwenye mapishi.
Ndio.
Nirudi kwenye kipindi chako, umekuwa ukihusisha mastaa sana.
Ndio.
Tutegemee siku moja utaenda kumchukua mama ntilie mtaani, utakaa naye ushare naye story ya maisha yake kwenye mapishi.
Yes, to start with nimesema kwamba ni deal sana na hawa ambao wako ni influence katika jamii. Kwa hiyo sio tu artist wa mziki na movie nitakuwa na deal nao. No, nitadeal mpaka na politicians. Nimeshafanya vipindi vingi sana vipo. Kwa hiyo nitadeal na politicians, nitadeal na presenters, nitawaita waandishi wa habari siku, nitatafuta hata wawili watatu ambaye nitawaalika. Hivyo I'm so sure kwamba kuna so many things we can share na vitu vingi ambavyo watu wanataka kujua. Kwa hiyo itafika point nitaita mpaka timu Wema, nitaangalia tu watu ambao wanafaa, lakini na mpango wa kushika kila idara kidogo kidogo mpaka wale ambao hawafahamiki.
Safi.
Yes.
Balozi yako ya pili ulipata ile ya nywele, hii ni ya machakula.
Ndio.
Vipi kuhusu kuangalia kwenye hili janga, watu wanaangalia Wema labda atafanya chochote kushawishi balozi zako ziweze kufanya lolote hata kwa watu walioko mtaani, hata at least maski.
Well, of course, this is something ambayo tunaenda kufanya. Hata the other day tulikuwa tunaongea na bosi wangu, kuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia wateja wetu sana sana. Kuna gift baskets, na katika hizo gift baskets pia kutakuwa kuna mambo kama sanitizer na masks. Kwa hiyo they should be prepared for all the things. Yani as in, kwa sababu right now corona is there. Inaishi, ipo na itaendelea kuwepo. Hatujui mpaka lini itakaa. Tunaomba Mungu iishe, lakini as long as ipo basi awareness lazima tu create. Yeah.
Okay, kwenye swala la tukizungumzia labda corona, Wema ni mpishi, lakini kwenye upishi kuna mambo mengi, kuna fruits, kuna saladi mbalimbali, lakini pia juzi au hapa katikati Mheshimiwa Rais ameweza kutoa aina ya matunda pia ambayo yamepatikana na hivi virusi vya coronavirus.
Ndio. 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 Na corona. Ndio.
Wewe kama mpishi kwenye swala la matunda, labda unalizungumziaje hilo swala?
When it comes to swala la matunda kuwa na corona, kiukweli nisiwe muongo, tunda la papai mimi silipendi. Silipendi, kwa hiyo vile limekutwa na corona mimi naona hamna shida, kwa sababu papai inatumika kwenye biriani, lakini mimi biriani yangu siweki papai. But it is very dangerous. Siwezi kusema nina nini cha kusema, labda sijafurahia au nimefurahia, which is there kwamba hakuna mtu ambaye amefurahia, ila what I would suggest for people, waendelee tu kujikinga na as for groceries, kama hivi vitu vya kupika, vitu vya jikoni, watu hata kama wanaenda kununua wa make sure kwamba wanaviosha, kwa sababu it's there. Yani as in corona ni kitu ambacho naweza kusema kwamba it is so hard kuepuka, kwa sababu tutasema kwamba tutavaa mask, tutafanya nini, lakini bado utakutana na kitu ambacho yani kuna vitu ambavyo it's so hard to avoid. Kwa hiyo it's just watu tu wawe careful. That's the only thing that you can tell people, and we should really pray to God, kwa sababu this thing is really bad. Yani kitendo cha kuanza kuua watu na watu kila siku wanakufa, it's scary. So tuombe Mungu, tujitahidi tu kujikinga.
Asante Wema, japo nina mengi.
Itabidi nikutafute kwa muda wako.
Swali langu kwa Dash.
Yes.
Dash, kwa nini Wema? Na kuna wasanii ambao pia wamesainiwa wa nene, kwa nini Wema?
No, hii ni kampuni yetu ya Red Gold tunaongelea. Mimi ni marketing director wa Red Gold kama kampuni. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na tumeona kwa nini Wema, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia show yake inavyokuja, the way anavyoifanya it's different na ukiangalia show zingine za upishi, anavyokaribisha mgeni, wanavyokaa, wanapika kitu ambacho wote wanapenda, wanavyopiga story. Yani show ilivyopangwa ndio imetuvutia. The style of the show. Na tumeona kwa sababu tuna bidhaa nyingi tunataka tu promote, ni sehemu nzuri kwa sababu kwenye upishi kila kitu kinatumika. Ndio maana tumeamua kui sponsor.
Bana, pia kumekuwa na maswali sijui mawazo na nini na vitu kama hivyo kwa mashabiki wengi sana wa Wema Sepetu, ila mimi nitaendelea pia kusema hongereni Red Gold ukishirikiana na Wema. Kuna umati, kwa mfano kama sisi siku moja tunatamani tupate nafasi ya kuambia bwana, tukimaliza hapa tunakwenda kwenye mgahawa fulani, kile chakula ambacho kinapikwa sasa pale.
Umetuaminisha kwamba wewe ni fundi wa kupika.
Ndio.
So leo kuna event ya best yako ya mtoto wake. Je, kuna madikodiko yoyote ambayo yatahusika leo kwa Bwacha?
Ndio. Ah, leo madikodiko kwanza nimeshamtengenezea keki. Nimeshamtengenezea keki. So Itabidi Baby Taraji aseme sasa anataka bibi yake nimpikie nini. Ila Baby Taraji ana bibi kijana.
Of course kama wadau ambao hata mimi of course napenda kupika, lakini kuna chakula ambacho siwezi kabisa kukipika.
Ndio.
Kwa Wema Sepetu, ni chakula gani ambacho hawezi kabisa kupika?
Chapati za kusukuma. Yaani siziwezi kabisa, sijawahi kujua, sijui kwa nini. Sijui nakwama wapi. Ila natamani sana nijue. Namwambiaga mama kila siku anifundishe. Sijui nikisukuma kuna shape zinatokea sielewi. Napendaga vile kitabu lakini za kwangu zinatokea zimebandana. Yaani sijui, sielewi. Kwa hiyo I don't know, maybe sijui nitajua, sijui sitojua, lakini chapati za kusukuma ndio kitu pekee ambacho sio.
Wema Sepetu pia umepata dili hili wakati ambapo dunia inapambana na corona.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo tunashauriwa ni kula vitu natural.
Ndio.
Manake beside utumie tomato, bora utumie nyanya. Sasa huoni kama hili dili limekuja muda mbaya na itakuwa
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba utakula chips na nyanya za kukatakata? Wewe acha kunidanganya bwana wewe. Wewe usinidanganye bwana. Tutapika, na kwa sababu hivi viungo vyote vinaenda pia kukaa kwenye moto. Kwa sababu ukiweka nyanya paste, ukiweka kwenye mchuzi, lazima ikae kwenye moto. Mimi na imani nini bakteria kama bakteria kwenye moto, kwenye masuala ya baridi, vitakufa tu bwana. Corona isituchanganye kiasi hicho. Yes. Nadhani tumemaliza kiukweli. Ya kwangu machache ni hayo. Basi nashukuru.
Last question.
Yes.